Unapolitaja jiji la Dar es Salaam, picha inayokujia kichwani ni mandhari ya kuvutia, mithili ya mandhari ya ufukwe wa bahari.
Wakati huo tulikuwa tunazisikia simulizi kwamba Dar es Salaam ni mji ambao uko vizuri katika kila jambo.
Foleni ni jinamizi linalolitesa jiji la Dar es Salaam kwa miaka mingi. Magari hupita kuanzia mapema kunapokucha na jioni wanaporejea kutoka kusaka mkate wa kila siku.
Ni majira ya jioni katika eneo la Mwenge, Dar es Salaam. Hali ya foleni kwa magari yanayotoka Posta kuelekea eneo la Tegeta, Dar es Salaam, foleni ikitajwa kuwa ni kikwazo kikubwa kwao hapa.
Foleni ilikuwa mbaya sana.
Zamani foleni ukienda asubuhi unarudi saa 8 mchana.
Foleni ni madhila yaliyogeuka kuwa kikwazo cha kiuchumi.
Tunategemea tukija hapa tuzunguke tuweze kupata mapato, lakini unakuja hapa unashindwa, hata mteja anaingia ndani ya gari unaamua kumshusha, mwambia bwana huko siendi.
Nachukuliaga biashara zangu Kariakoo au Mnazi Mmoja. Kwa hiyo naweza nikajikuta kuanzia saa 1 hadi saa 2:30 na nikuta bado niko stendi.
Lakini hali hiyo inakaribia kumalizika. Ujenzi wa barabara mabasi yaendayo haraka unazidi kushika kasi, ukitajwa kuwa mwanga mpya barabarani.
Kwa utekelezaji upo. Ni kweli usafiri ulipunguza muda sana. Watu walikuwa wanatoka mjini mpaka Kimara kwa masaa 3, tulikuwa tunaita foleni ya Ubungo. Lakini iliondolewa baada ya kuweka mfumo huo, na ilikuwa dhahiri watu baada ya kutumia masaa mengi, lakini ilikuwa inatosha dakika 45 mtu kufika Kimara.
Serikali ikitajwa kuchukua hatua muhimu za kiuchumi, na kama anavyoeleza mtaalamu wa uchumi Profesa Omar Mbura.
Kuboreshwa kwa miundombinu hii tangu 2016, tangu serikali ilipoanza kuchukua hatua hizi, kwa kweli inatupelekea katika kurahisisha usafirishaji wa watu, lakini pia usafirishaji wa bidhaa, kwamba mataifa mbalimbali hasa ya jirani pia yanafanya biashara kubwa sana jijini Dar es Salaam. Watu wengi wanaweza kuvutiwa sana kufanya biashara na Tanzania kupitia jiji la Dar es Salaam endapo miundombinu hii itaimarishwa.
Wana wa Dar es Salaam wanatania wakisema ardhi yake inafukuliwa kama unavyoweza kushuhudia, lakini haya yote yanalenga kuijenga Dar es Salaam iliyokuwa na miundombinu bora. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.
Takwa la usajili wa miradi ya kihandisi. Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB inapenda kukumbusha umma kuzingatia ukidhi wa sheria inayotaka usajili wa miradi ya kihandisi inayotekelezwa nchini ikiwemo miradi ya ujenzi, majengo, barabara, madaraja, umeme na kadhalika. Hili ni takwa la kisheria kwa mujibu wa mamlaka ya bodi chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya usajili wa wahandisi sura ya 63 kikisomwa pamoja na kanuni ya 57 na 69 ya kanuni za usajili wa wahandisi ya mwaka 2010. Takwa hili la kisheria lina maslahi ya umma ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama, kulinda afya, kulinda mazingira na kuhakikisha matumizi bora ya fedha za umma. Wajibu huu upo kwa wahandisi pamoja na waajiri. Taasisi za umma na wawekezaji binafsi mnakumbushwa wajibu wa kusajili miradi. Ni kosa la kisheria kufanya kazi za kihandisi bila kusajiliwa au kumwajiri mtu ambaye hajasajiliwa na bodi. Huduma ya usajili inafanyika kwa njia ya mtandao wa bodi ambao ni www.erb.go.tz au wasiliana nasi kupitia namba 0752 060 791 au barua pepe registrar@erb.